Mungu ni mwema kila wakati. Wapendwa sana wazazi na wahitimu na wanafunzi wote, wapendwa sana watawa ambao ndio wanaoendesha shule hii ya Holy Union Pre and Primary School. Wapendwa sana mababa paroko, paroko wa Maji Matitu na Vigoa, na wanahabari wetu wanaorusha tukio letu hili, misa hii takatifu. Tumsifu Yesu Kristo tena. Siku ya leo ambapo tunaadhimisha misa hii, kwanza tunamshukuru Mungu kwa yote aliyotutendea katika maisha yetu. Kwa watoto wetu wanaohitimu darasa la 7 katika shule hii ya Holy Union Pre and Primary School. Wanahitimu elimu ya msingi, na tunaelewa maana ya msingi. Kwa maneno mengine, wanajenga nyumba ambayo ni ya maisha yao ya baadaye. Kwa wanaanza na msingi kwanza, elimu ya msingi ambayo ni muhimu. Wakikosea elimu ya msingi, mambo yanaharibika baadaye. Na katika elimu ya msingi hiyo ndio tunaangalia wazazi, tunaangalia walimu, tunaangalia wale wanaoendesha shule. Ushirikiano lazima uwepo kati ya wote hawa. Tunapomshukuru Mungu pamoja na watoto wetu hawa, tunaangalia yale aliyotutendea katika maisha yetu. Maana tukiangalia hivi tunaona kuna wengi tu wameshindwa kufikia darasa la 7 au wameshafariki tayari, wameshindwa kufikia kama sisi leo tunapoadhimisha na watoto wetu hawa mahafali yao, kwamba wameweza kutimiza. Hii ni Mungu amewaongoza. Kwa ndio maana tunamshukuru kwa makuu aliyotutendea katika maisha yetu na katika wakati wote. Tunamshukuru Mungu kwa afya njema ya watoto wetu na sisi wenyewe tuliopo. Wamefanya mitihani yao wakiwa na afya njema. Mpaka leo hii wanaporudi kumshukuru Mungu wana afya njema. Tunamshukuru Mungu kwa uhai. Hatuwezi kujidai kwamba sisi ndio wamiliki wa uhai. Kwa sababu tuna chakula, tunaweza tukanunua vyakula tukapata lishe bora. Haitaweza kusema kwamba inatosha. Tumeshuhudia watu ambao ni matajiri sana, wenye nyumba nyingi, wana vitanda vizuri, lakini anapoanza kuumwa hapendi tena kulala kwenye kitanda kizuri, hapendi kukaa kwenye nyumba nzuri. Anataka aende nje pale kae alale kwenye vumbi, ambayo nikiashiria kwamba kwa heri naingia katika mavumbi tena. Kwa si swala la nina hela za kununua chakula, si swala kwamba nina kila kitu chochote, hapana. Ila Mungu anatuongoza. Na kwa sababu hiyo, kwa uhai aliyotujalia kwa watoto wetu hawa ambao wamefikia safari yao ya elimu ya msingi, wakajenga msingi wao mzuri. Ndio maana tunasema asante Mungu kwa siku ya leo. Na wakati huo tukiendelea kwa kabidhi mikononi mwake yeye mwenyewe Mungu, aendelee kuwategemeza. Bado wako katika makuzi. Na katika sehemu hiyo ya makuzi kuna mahusiano. Kwa makuzi na mahusiano vinaenda pamoja. Bado tunahitajika sana kuwasaidia watoto hawa, kuwasaidia katika mapito yao, kuwasaidia katika mahangaiko yao, kuwasaidia katika mkanganyiko ambao wanaweza kaupata katika safari yao ya maisha, ili wavuke salama, waweze kuwa vizuri, waweze kuwa binadamu, binadamu ambao wanajali utu wa mtu, wanamwelewa Mungu ni nani na wana hofu na Mungu. Na kwa sababu wanafanya vizuri, wanaishi inavyowapasa kama binadamu na vile vile kama watoto wa Mungu. Kwa hiyo lazima tutahitajika katika safari hii. Tutahitajika kuwa karibu nao.
Tutahitajika kufuatilia elimu zao huko juu, kufuatilia mahusiano yao, kufuatilia makuzi yao na kufuatilia mahitaji yote ambayo wanahitaji katika maisha yao, ili waweze kuwa na makuzi mazuri, waweze kuwa na mahusiano mazuri kati yao na wazazi wao, lakini vile vile na Mungu muumba wao, mahusiano mazuri. Kwa hiyo ndio vizuri. Na kwao tunahitaji sana masikio. Ninyi mnaomaliza, masikio yenu yasiangalie nje zaidi, yaangalie kwa wazazi, yaangalie kwa wale ambao wanatutunza, walezi wetu, yaangalie tulikotoka na tulipofika na tunakoelekea. Kwa hiyo lazima kusikiliza. Si swala tu la kusikiliza, nimesikia. Maana mtu anaweza kusema nimesikia, umezidi. Na ndio kizazi chetu hiki. Mama au baba anakuambia 1 2 3, mmezidi. Ninyi ni wazee, sisi ni vijana, tuko katika ujana, sisi ni wa kisasa. Unaweza kufanya hivi. Kwa hiyo ndio maana lazima kusikiliza. Kusikiliza maana yake kutii. Na kutii kunahitaji unyenyekevu. Kunahitaji kutokuwa na majivuno. Kunahitaji upole. Kunahitaji kujitambua na kujipokea kwamba sisi ni watoto, tunahitaji msaada wa wazazi na wakubwa wetu na walezi wetu waweze kutuongoza. Tukiwadharau tunapotea. Na tukipotea, na kweli tunapotea kweli kweli, hatutarudi tena. Au tunaweza tukirudi tunakuwa vichaa, tunakuwa mazezeta kutokana na kutokusikiliza, kutokutii na kutofuata maelekezo ya wakubwa. Tunakuwa mazezeta kwa maisha yote, tutakuwa tumekosea. Tunaongozwa katika hili na injili tuliyoisikia. Ukiangalia kama umesikiliza vizuri wakati tunaitafakari injili hii, unaona kabisa Yesu anaona hawa watu hawa nimewafundisha sana, hasa alipoanza kazi yake rasmi. Ukisoma Injili ya Marko sura ya kwanza ya 15, alipowaambia watu tubuni na kuiamini Injili. Kutubu huko ni kubadili fikra. Kama mlikuwa na mazoea, kama mlikuwa mnaendaenda tu, badilisha mwelekeo. Fanya kitu kinachoitwa metanoia. Muweze kubadilisha fikra zenu. Kama mlikuwa mnawaza kienyeji, sasa muwaze inavyowapasa watoto wa Mungu. Na muione Injili, habari njema ambayo inawaongoza na kuwalinda na kuwapeleka sehemu nzuri. Aliwaambia hivyo toka mwanzo, tubuni, fanya metanoia. Na kama mjafanya metanoia, mnaweza mkawa ni watu wa tu. Na kama mnaweza mkawa hamjafanya metanoia, ukafikiri watu wote wanakuchukia, au kaona kwamba wewe ni mkubwa kuliko wote duniani hapa, na ukafanya unavyotaka, na matokeo yake ukawa kituko kwa kila mmoja anayekuona kwa mambo unayoyafanya, kwa sababu usikilizi. Katika sehemu yetu ya maisha kama binadamu, kuna kasehemu fulani ambako ni kasehemu ka ujinga ambako sisi wenyewe tuweze tukajua, lakini wenzetu wanaona. Wewe unafanya kitu nafikiri unafanya vizuri, lakini wenzako wanapokuona sasa, cheka navyotukwaza, cheka navyojianika. Sasa usipowasikiliza wenzako wanasema nini kuhusu wewe, kila mara tu hawanipendi, wananisema, wananionea wivu, si nini nini, kaa chini. Kwa nini wanasema hiki? Kitakusaidia wewe kukua vizuri kama binadamu na dhamiri yako. Na ndio maana sasa malezi ya dhamiri ni muhimu. Sasa katika dhamiri hii inakuwa ni alamu ya maadili yetu kwamba unachokifanya sio, na sasa badilika. Tunapigiwa alamu hiyo mara moja katika maisha yetu. Kwa ndio hivyo tunaona katika injili ya leo jinsi Yesu anavyolalamika hapa kwa kizazi hiki.
Na hasa katika kizazi chetu hiki cha utandawazi, kizazi ambacho kimejaa tuseme pamoja na utandawazi, maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kila mmoja na simu, ambapo tuna shida kwenye simu, na wakati mwingine tunasahau wenzetu, utu wa wengine. Simu anakuwa rafiki yangu, kila mara ninapekua huko, kunapokucha asubuhi niko kupekua, kunapofika inafika jioni, wakati fulani nimebakia kwenye simu napekua paka na usingizi, nalala papo, simu inalala kitandani kwangu. Ndio tumeona hivi katika ulimwengu wa leo. Matokeo yake tunayojifunza kwenye simu pengine ni mabaya sana, ambayo sasa yanafanya tupoteze utu wetu. Na kama tukipoteza utu wetu, tunaona wenzetu kama hamna si kitu. Ndio maana sasa kizazi hiki ndio kina sasa kizazi hiki kitasikiliza kelele nyingi, hata masikio yanatetemeka, mioyo inatetemeka, roho zetu zinatetemeka, sijui niende wapi sasa. Ukitaka kwenda huko wamekuita huko, ukitaka kupita hapa tayari wanakuita huko nyuma, ukitaka sio kote wanakuita, kelele tupu. Ukienda katika biashara kelele ziko nyingi, na wakati hata afya kwa sababu ya kelele zilizopo. Tumia sabuni hii, tumia nayo, wewe unatumia hiki, unatumia hiki, unatumia hiki, matokeo unashangaa usoni kwako umekuwa wa ajabu, unakuwa kama nyani kwa kutumia mama dawa ile, hili litakufanya wewe hivi, hiki kitakufanya wewe hivi, utakufanya hivi. Matokeo sasa yaani ukikaa pale sanamu hili inakuja inatembea sanamu. Kwa sababu hiyo kelele hizi, hatuna utulivu katika ulimwengu wa leo. Sasa kukosa utulivu huku kunafanya tusitambue sauti ya Mungu ndani mwetu ambaye anatuongoza. Ukiangalia katika ulimwengu wa leo, ukisema mnitengenezee pua yangu iwe nyembamba, wanakutengenezea na kuwa nyembamba. Kuna mafundi wapo. Ukisema mimi nataka niwe rangi yangu si iwe nyeusi zaidi, watakuwekea iwe nyeusi zaidi, watakutengenezea. Lakini roho yako hakuna atakayekutengenezea roho yako hata siku moja. Mungu anatuambia katika sauti hiyo, anasema we acha kiburi, we acha majivuno, we unavyofanya hivyo unawatesa wenzako, unawagandamiza wenzako, lakini hatusikii katika sauti hiyo. Matokeo yake sasa ni vigumu. Na ndio maana tunapo sikiliza injili kama leo, sasa tuingie ndani mwetu tuweze kupokea ukweli. Unapopokea ukweli utatambua kabisa hii roho yangu ina makovu mengi, roho yangu ina sura mbaya, na hii sura inatengenezwa na mihemko ya homa za majivuno, homa za kiburi. Ndio maana sura ya roho yangu inakuwa hovyo. Na kwa kukubali hivyo mbele ya Mungu, atakutengenezea roho yako iwe nzuri, lakini la sivyo utakuwa wa ajabu. Kwa ndio hiyo tunaalikwa kufanya hivyo. Maana sasa Yesu anatuambia kizazi hiki nikifananisha nani? Kizazi hiki cha mwendo kasi hiki nikifananisha nani? Kila kitu kinakwenda kwenda tu. Na matokeo yake kipata shida, Mungu naomba nisaidie. Alafu Mungu hayupo, ngoja niende kwa waganga wa kienyeji. Hakuna waganga wa kienyeji, ngoja niende nikakanyage mafuta. Sijui nikiende. Hawajatulia. Mwendo kasi muda wote. Sasa anasema kwamba kama hivi watoto walipigiwa filimbi, wakifikiri kwamba watacheza pale, wala hakuna aliyecheza. Nini maana yake? Dharau. Tuliimba nyimbo za maombolezo, kuomboleza, dharau. Sio kwamba hawajui, wanajua sana na wanaelewa kinachoelezwa, lakini hawajali kusikia na kupokea. Au ni kwa sababu wanajiona ni bora kuliko wengine. Nani huyu atatuambia hiki? Hawajafikiria kwamba kipi kinaongelewa na cha maana ni kipi. Ila anayeongea huyu anaongea nini huyu? Anatanifundisha nini huyu? Sasa hizi ni maombolezo jamani, ai. Na matokeo yake wengine wameangamia hivi hivi. Wewe unaingia kwenye nani? Wewe sasa hizi tuko kwenye nyumba, kuna alamu za moto zinapiga, wewe usitokeni, tokeni kuna moto. Linapiga kelele na usingizi wangu mzuri.
Matokeo yake kweli moto unaungua, wengine wameteketea. Wanateketea kwa sababu ya kutokusikiliza, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya dharau. Na ndio maana Yesu analisema hili makusudi katika Injili ya leo ili tujifunze vizuri. Na ninyi mnaomaliza jifunze sana. Kumbuka kwamba leo mnaitwa LOI, si ndio hivyo? Si LOI, lakini LOI wa msingi. Kuna sekondari. Utakuwa LOI wa form 4. Utakuwa LOI wa form 6. Utakuwa LOI wa digrii ya kwanza. Utakuwa LOI wa digrii ya, utakuwa LOI wa digrii ya tatu, ambayo anasema uzamivu. Uzamili na uzamivu. Pamoja na hiyo sasa katika maisha sasa, ukiwa mvivu ujisomei vizuri, usome tunapata viraza. Yaani wale ambao wako wapo tu wana degree, wana doctorate, wamesoma wewe wanasema uzamivu nini nini, lakini hawajui chochote. Ni daktari amepata alama ya juu kabisa, lakini kumbe alikuwa anaibia, ambayo kwa Kiingereza wanasema cheating. Uvivu. Uvivu wa kufikiria, uvivu wa kuchanganua mambo, matokeo kuishi tu ili mradi. Na ndio maana ninyi mmepata malezi mazuri hapa Holy Union. Maanake mnapoenda huko sekondari kwamba sema natoka Holy Union, wanapangilia mambo yao. Na kila mara anaenda form 1 anahakikisha kabisa niko tofauti na darasa la 7, si yule tena. Naenda form 2 niko tofauti na form 1, nilikuwa mshamba mshamba, sasa hizi naelewa. Naenda form 3 niko tofauti na form 2, cheki nilivyokuwa na wazawaza ovyo ovyo. Form 4 hivi hivi. Wachuo hivi hivi. Ni huyo ambaye anatathmini maisha yake, anaelewa anakoenda. Na ndio maana analelewa kwa mtindo huo, anajilea, anajiunda. Lakini sasa wewe kwa mfano uko form 1 unaenda saa hizi nyinyi mmemaliza darasa la 7, hii elimu ya msingi, mmeweka tayari msingi wenu umemaliza, anza kujenga matofali sasa. Na unaenda form 1 nashangaa yuko tu kama darasa la 7. Unaenda form 2 kama darasa la 7. Sasa ungebaki tu Holy Union basi uendelee kusoma na wengine ambao urudie huku. Kwa sababu kama uone mabadiliko katika maisha yako sio vizuri. Kwa hiyo ndio hiyo, ninyi hapa lazima mtambue hayo. Na ndio maana nawaambia msipokuwa wasikivu mtapotea. Msipokuwa wanyenyekevu kutoka leo kutambua inavyotakiwa na kujifunza namna ya kuishi, mtapotea. Mkiwa wadanganyifu kwa wazazi kokote kule, mtapotea. Mkiwa wazi mkajipokea na mkaomba msaada, mtakuwa wazuri sana. Mtaundwa, mtasaidiwa na mtaenda mbele. Maanake kuna watu wengi, kuna watoto wengine wanapoenda form 1 wanafika kule wanakimbia, wanasema kwamba Roho Mtakatifu amesema nisisome. Kumbe ni uvivu Roho Mtakatifu huyo, hakuna Roho Mtakatifu uvivu. Roho Mtakatifu amekataza kusoma. Wewe Roho Mtakatifu wapi? Ukalia kiti chako kusoma na kusikiliza walimu wanatuambia nini na homework wanayonipa ni ipi. Ni muhimu sana. Hapo mtafaulu maisha. Sasa watoto wa watu nyinyi, tutapata hapa masista wazuri, tutapata mapadre wazuri, tutapata mawaziri wazuri, sio wanashangaa shangaa tu ambao wanafikiria kwa akili yao tenda mambo. Tutapata hapa kwa elimu hiyo ambayo mtu hajategea, si kwa sababu nimefaulu, ila kwa sababu ninasoma maisha yangu, naishi. Na ufurahie maisha yako ya wanafunzi, ujivunie wanafunzi, sio kutoroka toroka huko na kwenda kwenye kama kuna migomba ujifiche kwenye migomba kutoroka shule. Ukitumia vizuri muda wako, Ukaishi vizuri, ukafanya vizuri, utafika pazuri. Na sisi tutasema kwamba wanafunzi wa Holy Union, huyo amemaliza darasa 7 pale Holy Union, ameenda form 1, huyo ameenda form 2, ameenda form 3, ameenda form 4, form 5, form 6, yuko chuo, amechaguliwa kuwa waziri wa Holy Union. Anaishi maadili mema, si mbabaishaji, anaishi katika ukweli. Ni yule ambaye anaelezea siasa kadiri ya ukweli ulivyo, sio mwongo. Maana wengi wanafikiri kwamba siasa ni uongo. Sio uongo. Siasa sio uongo. Kila kwa mfano kwenye familia kuna siasa. Siasa ya familia. Hamwezi mkaishi bila kuwa na mpangilio wa maisha. Kwa hiyo ukisema kwamba siasa imekuwa ni uongo, sio. Ukiona kwamba ni wewe unaharibu siasa. Yule anaishi vizuri. Wakimwekea wizara hii yuko vizuri. Wakimweka kwenye hii yuko vizuri. Amekuwa rais yuko vizuri. Na anatambua kwa sababu ya maadili yake kwamba kuwa kiongozi ni kuwa mtumishi. Anatambua hili. Kwa hiyo tunawatakia hivi. Sawa watoto wa watu, eh? Mkazane hivyo, msome vizuri, na bila shaka mtafaulu vizuri, mmefanya vizuri. Na vile vile nawapongeza kwa kuipenda shule yenu. Manake wangekuwa wengine sasa nimemaliza, wanasema nani kuna mahafali ya shauri yao huko huko. Mimi nimeshamaliza kule, lakini mmekuja kwa sababu mnaipenda shule yenu na kwa sababu hiyo mnataka muagane vizuri na walimu wenu na wazazi wenu washuhudie, na masista ambao walikuwa nawalea hapa, mseme kwa heri masista, kwa heshima yote tunawashukuru sana. Kwa sababu tunapomshukuru Mungu tunawashukuru wazazi, tunashukuru walezi wetu, tunashukuru wale ambao wametufundisha. Na tuendelea kumwomba Mungu tuwe katika safari nzuri ya kumwelekea yeye mwenyewe na kufanya vizuri katika maisha yetu. Kwa hiyo tunawaombea, eh. Umeelewa watoto wa watu? Kila la heri na Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.